Nilikuja hapa, nilikuwa hata nikitembea nataka tu hata nyasi inanitega naweza anguka. Kwa maana nilikuwa nimeambiwa mtoto vile ameenda shule anafunga virago anarudi, hana pahali ataishi, hakuna vile atalipa nyumba, hakuna vile atakula. Lakini kwa wakati huu mtoto saidi analipiwa nyumba, anaishi kwa nyumba yenye iko na maji moto, anafinya hivi, anaoga, yeye ndio mdosi pale, yeye ndiye amesimamia hiyo shule. Na kuambia walingoja, walingoja ati mtoto anarudi, walitamani waweke hapo kiti wakae, lakini hawakumuona. Ushuhuda wa pili, wakati nilikuja hapa mtoto wangu kama anafanya ni mtihani ya class 8, nilikuwa na stress karibu niue. Mtoto anatoka shuleni hata kitu ya kukula ana. Mtoto wananiambia na mtoto kama anafanya mtihani asipokula atapita namna gani mtihani. Nilikuja hapa maombi jamani, vile hii kanisa ilikuwa hapa. Nikaambia pasta, jamani, mtoto wangu ameingia kwa shule, ameingia kwa mtihani, sijui nitafanya nini. Hata anatoka huko hana chakula, mtoto anatoka huko, mimi mwenyewe mwili inatetemeka tu. Lakini kwa maajabu ya Mungu kutoka kwa hii kanisa, mtoto wangu alipita mtihani na kuambia vitabu hata sijatoa hata kitabu moja. Ameenda kwa shule bure, wanangoja ule arudi, arudi. Na kuambia nimefunga kibao kwa ile boma, watu wanashangaa.